Good morning, good afternoon, good morning everyone. Najua mko salama. Fans wa Dave, najua mko salama. Fans wa Dangulo, fans wa Raf, fans wa Raf, fans wa Director J, fans wa Riaga, and other people that have not quoted. But I like Senior Dave for the work he's doing. He's doing a great job. Anasaidia watu wengi sana kwa street. Musidhani mimi pia anafanya kazi, musidhani mahali niko sasa mimi nimeweka tu makagari yangu chini. Mimi sifuatilii cases. Mimi ndio nasaidia watu. I don't want, hakuna siku mtaniona ni record kwa kamera nasaidia mtu. Hii naye itaturuhusu mimi, we can't do that. Tunafuatilia Dave juu maybe nikikuja huko Central ndio mtaniona nikifanya kazi na Senior Dave na mtaona ile kazi venye nafanya kazi. Sasa hamwezi ona venye nafanya kazi, maybe mtaona tu wakati nitaungana na Senior Dave ndio mtaniona venye nafanya kazi, lakini sasa hii hamwezi niona, lakini hamtaniona nikiwa huku. Hiyo naye ndio, hiyo naye dawe. Okay. There's something I wanted to say here. Biblia imequote vizuri sana. Rafiki yako hata kukupiga anakupiga juu amekupenda, na mwenye amekupenda haizi kuona unaenda kwa shimo na anakuacha tu anakuacha tu. Kwanza nataka kunijue hapa, Njagi is not a FBI, it's not a DCI. Njagi is a ex KDF and drop out KDF. Hana experience yoyote ya kufanya investigation. Wacha nikwambie, hana experience yoyote ya kufuatilia case. Ukweli semwe, hana kwanza DC, kwanza KDF haiwezi piga mtu hivyo. KDF ni watu ambao wako respected, they respect each other. So tofauti ya Njagi na DCI Fred is a very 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 big difference. Fred gani ya kupiga hivyo? Mzee kama huyo unampiga? Hiyo naye no. Hiyo nenda nitasimama na Baba Kafue. Kuna huyo mama, huyu mama Kafue mnaona ni mzuri hapa. Maybe yeye ndiye aliweka mzee akue hivyo. Na nakubaliana na mama na mtoto yake. I support mtoto yake yule msichana. Hataki mama yake na reason. Manake huwezi sema sasa you are against Baba Kafue. Now you are supporting the mother. How? Lazima mama pia achunguzwe. Ni kitu gani hiyo hata watoto wako hakutaki? Wewe ndio umeweka Baba Kafue anauza shamba yake. Yeye ndio umeweka Baba Kafue anaenda kwa malaya. If first price is weak, ujue tu bwana yako ataenda kwa wengine. Na bwana yako akienda kwa wengine, be very careful. Anaweza uza hata yeye mwenyewe, anaweza uza shamba hata jiuze yeye mwenyewe. Sasa makosa hatuwezi weke lawama Baba Kafue peke yake. Hata huyu bibi yake akuchunguzwe. Na wale wanasema ati sasa they are fighting for Mama Kafue arudi kwa Baba Kafue. Je, Baba Kafue akikataa hataki huyu mama hapo, utampeleka wapi? Utampeleka wapi? Lazima tuangalie both sides. If people are willing, you are willing to help Baba Kafue, to help them all of them. Mtu bado muda sikudanganye ati unasaidia Baba Kafue unampeleka jail na Mama Kafue anarudi kwa Baba Kafue. Kwani hiyo boma ni yake? Ha, kwani aliwa mimi siwezi kubali. Siwezi kubali. Dave anafanya kesi vitu ni kesi nzuri zaidi, lakini kupiga Baba Kafue is a big no. Umempiga kama doli. Mzee anachapwa. Sasa tuseme Baba Kafue amegonjeka, amepelekwa hosi. Who will pay the bill? Nyinyi niambieni, who will pay the bill? Kanisa aniandikie hapo chini. Nani atalipa bill sasa Baba Kafue akipata shida? Remember Baba Dave spend 85,000 kwa Mama Kafue. Hajaregeshewa hadi leo. Tena ni uchungu kwake sana. Hata mimi ni uchungu kwangu. Na je, sasa akipata shida tena nani atamtibu? Nani atampeleka hosi? Senior Dave will be responsible.
So Njagi anaribia Senior Dave kazi. Watafanyi kazi hivyo. Unapiga mzee kama ng'ombe. Mzee sio kijana apigwe hivyo. Hiyo naye nimekataba. Dave anafanya vizuri. Mtu ambaye anafaa apigwe hivyo ni yule DCI, yule DCI anajiita DCI yule alikuja anapigana na Senior Dave. Watu kama hao ndio anafaa apigwe hivyo. Lakini Njagi hawezi kuja napiga Baba Kafue mbele yetu. Mzee mkongwe hivyo. Ati ameenda kwa msichana mwingine. Sijui walipiga picha. That's none of my business. Hata kama alipiga picha wakilaliana, hiyo ni raha zao. Hiyo ni raha zao. Hata Solomon alikuwa na 54 wives. Ilikuwa raha yake. Lakini hiyo kesi yenye imefanyika mimi sijafurahia. Mimi sijafurahia. Senior Dave, chunga sana huyu Njagi asikupe shida. Inaweza kuleta huyu Baba Kafue anasema ameandika pill. Unamshtaki kwa shamba yake ambaye ameachiliwa ati ameuza. Wewe ninyi ndio mnafungwa. Mimi usidhani mimi mbona mimi nimejua law. Nimejua law. Muda ruhusu kupigwa hivyo. Kupiga hivyo siwezi, ruhusiwi. Mtu, we have rules of law, unafuatilia law. Unafuatilia kabisa. Akishindikana unapeleka court. Sijaiona mtu amepelekwa court juu anako na bibi mwingine. Hiyo law imekataa. Sijaiona mtu anapelekwa kwa jela juu ameuza shamba yake. Hiyo haiwezekani. Ameuza kupenda kwake. Na kama aliuza, tujue aliuza kwa nini. Na lazima msikie. Hiyo ndio kitu nataka tujue. Kwa nini Baba Kafue aliuza shamba yake? Huyu bibi yake mkubwa alikuwa na nia gani na huyo shamba? Alikuwa na nia gani na hiyo garden? Ni huyu mtoto yake Kafue ambaye alikuja naye, alikuwa na nia gani huyu Kafue? Ndio maana manake huwezi ona mwanaume anafukuza biological child ataende huko aweze mrithi mali zake. Kumbe mama yake, mama Kafue alikuja na huyo. Sasa lazima tuangalie vitu kama hizo. Kama hizo ndio inaleta shida, tujue. Kama hizo ndio Baba Kafue aliuza shamba yake, tujue. Huyu mama ndiye alikuwa na shida. Huyu mama huyu, mimi naona huyu mama si mama mzuri. Yeye pia achunguliwe, achunguzwe kabisa. Mnamuonea huruma, atakuja hapa hata mtashangaa. Kama ile kidogo alitafutiwa kabedi sita, alijaa kiburi, anasukuma Baba Kafue hivi. Alijaa na kiburi bedi sita tu. Mimi nakwambia kama tunasaidia, tusaidie ile, tusaidie kwa njia nyingine ambayo italeta amani kwa hiyo boma. Maana yake tuseme Baba Kafue ameshikwa na Mama Kafue amerudi kule. Baba Kafue akitoka, unadhani ataishi na yule Mama Kafue? Mimi nakwambia leo bibi yangu akinisukuma ama nimepeleka kwa seli nisikute. Kama si mimi sio polisi, sina bunduki, panga. Kama niko na bunduki na kupiga hapo hapo. Kesi baadaye na kupiga. Mimi sikudanganyi. Nakupiga mimi siwezi kukudanganya. Hakuna haja nikudanganye. Hatuwezi kubali mzee mkongwe anyanyaswe hivyo na mzee ambaye ako na pressure. Hatunamnyanyasa mzee kwa sababu alipiga picha na mwanamke mwingine. Nimesikia point nyingine Dave amesema. Dave amesema anafuatilia hiyo kesi, anampea kazi mingi. Lakini unafanya hivyo juu hiyo ndio kazi Mungu alikupea. Unafuatilia one after the other juu hiyo ndio kazi Mungu alikupea. Lazima ufuatilie tujue ukweli. Hata kama utafuatilia next year, bora ufuatilie tujue ukweli. Uko na many people ambayo unafaa usaidie, ni wengi. Hata huyu Baba Kafue ni mtu tu. Tujue tu, tumsaidie na njia nzuri ambayo sio njia ya kumpiga kama ng'ombe. Hiyo nakwambia kweli la leo. Baba Kafue akienda cell na toke na pata Baba Kafue kwake, hakuna wataishi. Hawataishi, nakwambia hawataishi, atamfukuza. Mimi nimeongea, sina Dave. Kama kuna mahali umeona sijaongea vizuri, just call me, you have my number. Niwe Simon pale nao DCI pale au kusema vizuri. Ya nikimalizia, Njagi sio DCI. Njagi is a ex KDF.